Yes, Orphan Orphan Foundation, upendo zaidi. Orphan Orphan Foundation tunasaidia watoto yatima, na leo tunaenda katika kampeni yetu ya kufunga mwaka katika kituo cha watoto yatima kule Pugu, na baada ya hapo tutaingia katika msitu wa serikali Ushoroba au Kazimzumbwi kwa ajili ya utalii wa ndani. Yeah, kama tulivyowaambia tunafunga mwaka na watoto yatima na tunapeleka sadaka zenu. Asanteni kwa wote ambao mmesupport. Na siku ya leo tukitoka kwa watoto yatima tunaenda ku hike, tunaenda katika msitu wa Kazimzumbwi kule Ushoroba. Kwa kama unavyoona kampeni yetu tuenzetu kwa watoto yatima na Orphan Orphan Foundation, na ndio taasisi yetu. Na kama unavyoona leo tuna magari matatu, kuna namba 1, kuna namba 2, kuna namba 3. Na you can see some of the members. Na these are some of the members. Jamani, mko kwenye kamera eh? Mko kwenye kamera. Say hi. Yeah, sisi ni jeshi la yeah, upendo zaidi. Kwa hiyo ni gari namba 1, kuna namba 2. Hey, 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 hey. Yeah, the camera is on. The camera is on. Mambo X. Huyu ni Hillary out. Na wengine waonyeshe kule. Say hi. Yeah, upendo zaidi. Haona vibe tena namba 3. Huyu ni mhasibu, anaitwa Sika. Say hi. Waambie tunaenda wapi?
Tunaenda Pugu jamani,
Kufanya nini?
Kutembelea watoto yatima.
Huyu anapokea hela zenu. As you can see tuko nje ya Azam TV na ndio center yetu ya kutanikia. Na tunaenda ndani ya gari namba 3. Tuone kama wana vibe au hawana vibe. Kwenye moja na mbili. Jamani, the camera is on. Yeah, sema hi. Yeah, sisi ni jeshi la sema yeah. Yeah, kwenye moja na mbili. Huyu anaitwa Katema, chief in charge. Engineer kwa wapi? Tuweze tunaona vibe. Poa, tukutane Pugu. Yupi? Huyu. Mmempa huyu? Bado unampa peke yake, sitaki. Leo okote wako hiyo. Jamani, mtakutuza. Wimbo mzuri sana. Leo unaharibu video. Wale twaruka. Freestyle, freestyle. Mnaona? Nimeona. Makofi mpige mme.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Niko mbele yenu kwa ajili ya kuwasimulia historia fupi ya kituo hiki toka kimeanzishwa mpaka hapa leo kilipofikia. Nitaanza historia ya kituo cha Tankids Coming Home. Kituo hiki kilianzishwa mwaka 2014 ambapo maono ya kuanzishwa kwa kituo hiki yalitokea katika kanisa la Winners Banana, mabano kanisa la Washindi. Pia kituo hiki cha Tankids Coming Home kina bodi ya uongozi ufuatao, ambayo bodi hiyo inasimamiwa na kiongozi mkuu mwenyekiti anaitwa Uncle Christian Kiponda. Pia kuna makamu mwenyekiti anaitwa Mchungaji Thomas Mwanja. Pia kuna katibu anaitwa Uncle Charles Peter Wambura, ni uncle huyu hapa.
Pia kuna manager anaitwa Uncle Joshua Msimbazi. Pia kuna mratibu anaitwa Uncle Lucas Michael. Pia kuna matroni anaitwa Auntie Patricia Mdeme akisaidia na Auntie Lilian. Pia kuna patron anaitwa Uncle Peter Simon Segesela akisaidiwa na Uncle Zakaria. Pia kuna social worker anaitwa Auntie Salma Mohamed. Na hiyo ndio bodi ya uongozi wa kituo cha Tankids Coming Home. Pia kituo hiki kina malezi ya aina mbili, ambayo malezi ya aina ya kwanza ni malezi yanaitwa Cluster Model System. Malezi ya Cluster Model System na malezi ambayo kituo kinawalea watoto 15 wakiwa ndani ya kituo na kituo kinawahudumia kwa kila kitu. Ndio sisi hapa mnaotuona hapa kwa idadi yetu. Lakini pia kuna malezi ya aina ya pili yanaitwa Foster Model System. Haya ni malezi ambayo kituo kinawalea watoto 20 wakiwa nje ya kituo. Watoto wao wapo kwa walezi wao kama bibi na shangazi, wajomba, lakini walezi wao hawana uwezo. Hivyo kituo kinawasaidia watoto wao kwa kuwapa mahitaji ya msingi kama mavazi, chakula na mahitaji maalum ya shule. Pia kituo hiki kinamshukuru Mwenyezi Mungu, tarehe 6 mwezi wa 5 2023 mwaka huu kilipata neema ya kwenda kuwania tuzo ya kuwa taasisi bora ya jamii ya mwaka 2023. Tunamshukuru Mungu tukapata tuzo hiyo, ni ile pale 2023. Pia tunamshukuru Mungu tena tarehe 8 mwezi wa 6 2024 mwaka huu tulipata neema tena kuwania tuzo ya kuwa taasisi bora ya mwaka 2024. Tunamshukuru Mungu tukapata tuzo nyingine kwa mara ya pili mfululizo. Na hiyo ndio historia ya kituo hiki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mpige Bwana makofi kwa ajili ya kijana wetu. Kama alivyosema kijana, mwaka jana na mwaka huu consecutive wanaita mfululizo, tulipata neema ya kuwa taasisi bora ya kijamii. Event ilifanyika Mwanza mwaka jana na mwaka huu.
Mwanza. Jamani, mmesikia wapi?
Wanaita the best community organization of the year. Kwa hiyo tunamshukuru kwa sababu Mungu anasemaje? Naye Yesu alikuwa katika kimo na hekima akimpendeza Mungu na wanadamu. Mungu anaangalia moyo wako, lakini wanadamu wanaangalia vitu ambavyo ni tangible. Sema tangible, vinavyoshikika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo we thank God for this award. Amen. Kwa hiyo unaweza ukaigusa kama unaweza ili upate upako wa kupata tuzo. Pata anointing kupata tuzo. Amen. Amen. Makofi kwa Bwana.
Ni kioo tena maandishi.
Ipo sababu ya mimi kuishi,
Si kwa uweza, si
si kwa uweza wangu wala si kwa nguvu zangu, bali ni Yesu.
wala si kwa nguvu zangu, ipo sababu
Ipo sababu ya mimi kuishi,
si kwa uweza wangu,
si kwa uweza wangu wala si kwa nguvu zangu, bali ni Yesu.
ipo sababu
Ipo sababu ya mimi kuishi,
si kwa uweza, si kwa uweza wangu, wala si kwa nguvu zangu, bali ni Yesu.
si kwa uweza wangu wala si kwa nguvu zangu, bali ni Yesu. Kufika hapa leo sio kwa akili yangu wala sio kwa nguvu au ujanja wangu, yaani nijisifu peke yangu siwezi kufika hapa leo, ni nguvu za wenyewe. Kufika hapa leo sio kwa akili yangu wala sio kwa nguvu au ujanja wangu, yaani mimi nijisifu peke yangu siwezi kufika hapa leo, ni nguvu za Mwenyezi Yesu. Bila wewe mimi si chochote, nikiwa na wewe nashinda popote, wewe ni mkuu zaidi ya wote. Yesu, Yesu, bila wewe mimi si chochote, nikiwa na wewe nashinda popote, wewe ni mkuu zaidi ya wote. Ipo sababu ya mimi kuishi, si kwa uweza wangu wala si kwa nguvu zangu, bali ni Yesu.
Toto, sisi tunaitwa Orphan Often Foundation. Sema Orphan Often Foundation. Double O F 00 F O O F. Sawa eh? Na jina letu sisi linamaanisha kwamba kila wakati tutakuwa pamoja na watoto kwenye makao ya watoto. Sawa eh? Ndio ile neno inaitwa often. Neno often linamaanisha kila wakati. Neno always linamaanisha kila wakati. Sawa eh? Neno everyday linamaanisha yani vyote hivyo ni mara kwa mara. Neno regularly, sema regularly, nalo linamaanisha ni hivyo hivyo, mara kwa mara.
Regularly.
Sawa? Sawa eh? Kwa hiyo sisi tuko na nyinyi bega kwa bega, hata kama nalala nyumbani kwangu, lakini moyo wangu upo kwenu Tankids. Sawa eh?
Ambie neema.
Na leo tumefika kwa mara ya kwanza Tankids, lakini haitakuwa mara ya mwisho, kwa sababu sisi taasisi yetu lengo lake ni moja tu, kutoa hamasa kwa jamii, kutembelea watoto yatima katika vituo.
Amen. Makofi kwa Bwana.
Karibu no, ni afisa ustawi au matron?
Matron.
Wow, matron. Karibu, umeolewa? Bado?
Hajaolewa yeye.
Pokea. Kwako. Vijana wangu mko nje, shauri zenu. Matron. Ilikuwa Morogoro afisa ustawi mkamwacha. Sasa matron. Na Gongo la Mboto sio mbali na wajua. Sawa, ungepumzika tu kidogo maana naona utachoka sana.
Basi kwa nikae tu.
Kaa nani mheshimiwa. Kwa hiyo sisi kila wakati tutakuwa pamoja na watoto, na lengo letu kubwa ni kutoa hamasa kwa jamii kutembelea vituo vya watoto, yes, walio katika makao. Kwa hiyo tukiondoka hapa sisi tunakuwa ni barua, tunaenda kupaza sauti kwamba Gongo la Mboto kuna kituo kinaitwa Tankids na kina watoto wazuri sana. Nikisema wazuri, kuna mrembo Zipora, yani mimi Zipora. Yaani mtu unaona shilingi ngapi? Yes. Na ana hela, yani boss lady Zipora. Safi sana, okay? Hii ni charity yetu ya funga mwaka. Yaani tukio letu la kutembelea watoto mwisho wa mwaka huu, na mmepata neema ya sisi kuja hapa physically. Kwa hiyo ni nafasi ya kipekee sana. Kuna vituo vingi sana tunapatana navyo, lakini nyinyi mmepata hiyo neema ya kutembelea na sisi. Na ni Jumapili nikaambiwa mnaenda katika ibada, na ilikuwa mwende ibada ya kwanza au ya pili, nikaomba mwende ya saa 4 ili sisi tupite tuwaone na sisi tuendelee na shughuli zetu. Sawa jamani eh? Kwa hiyo ninaomba niongee jambo moja. Mengi wameongea watu wengi wakija, lakini mimi ninaongea kama baba, maana nina watoto pia kama nyinyi. Zipora ana umri gani? Una miaka mingapi? Yaani haijalishi wazazi wako wali break up or anything, hakuna, yaani haijalishi. Lakini akitungwa mtoto tumboni tayari Mungu anakuwa na kusudi na huyo mtu. Umenielewa eh? Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ufanye ni kumuomba Mungu akupe kujua kusudi la kuumbwa kwako. Yaani unamuuliza Mungu, why did you create me? Kwa nini umeniumba? Unataka nifanye nini duniani? Umenielewa eh? Nikutumikie kwa njia gani? Sawa? Kuna wengine wanamtumikia Mungu kwa njia ya walimu, wanafundisha mashule, wengine kwa njia ya askari, mapolisi, wanajeshi, marubani, madaktari. Ukikuwa unataka kuwa nani? Atakataka kuwa mwanasheria afunge watu. Na wewe ukikuwa unataka kuwa nani? Daktari. Engineer, unaona sasa kujenga madaraja. Mwalimu, dokta. Msitamke tu alafu kumbe hata msomi na dokta ni hesabu ujue. Unataka kuwa mwalimu tu basi inatosha. Yaani hataki mambo mengi, anataka kuwa mwalimu. Safi. Na wewe unataka kuwa nani ukiwa mkubwa? Polisi? Na unapendezea ulivyonuna ukipiga kofia hiyo. Ukisema kwenda chini anaenda. Eh? Engineer, hongera. Mhandisi. Hivi mhandisi na engineer si ndio hao?
Ndio hao.
Au mkandarasi? Mwanasheria. Safi. Kwa hiyo hayo mlioyataja, Zipora alisema ni mlimbwende, ni nani kaka?
Unaona, atakuwa daktari, mimi nilijua tu.
Bado kuna Tereza pale.
Yaani wewe Tereza wewe. Kwa hiyo hizi mlizotaja ndio tunaita kusudi la kuumbwa kwako. Those are the purposes ambao Mungu amekupa ufanye hapa duniani. Sawa eh? Kuna watu waga wanafikiri Mungu amewaumba eti waje kuwa, yaani wote tuwe watumishi wa Mungu, muda wote unahubiri, unafanyaje? Kuna ambao wameitwa kwa ajili ya hiyo, ndio yule mchungaji unaenda kanisani kumsikiza sasa hivi. Yule halimi, haajiriwi, anakula hela unampelekea ndo mshahara wake. Kwa nini? Kwa sababu nini? Kusudi la kuumbwa kwake.
Kwake.
Kwa hiyo wewe hicho unachokifanya ndio kusudi la kuumbwa kwako. Tumeona tuwaletee pesa kidogo kwa ajili ya mahitaji ya shule. Mnaweza mkanunua sare and everything, lakini mkinunua viatu tutafurahi zaidi. Sawa eh? Mkononi na shilingi 700,000. Nafikiri 700,000 kwa idadi yenu inatosha viatu vile. Je, na Roza mnaita eh? Viatu vinatoka Juma na Roza sijui. Vinauza 25,000 bei ya jumla, shilingi ngapi sijui. Viatu fulani vigumu, yani mtoto mpaka kate na wembe. Sasa vile mkiwanunulia nafikiri watafanya vizuri. Lakini pia kama kituo mnajua kilichopo na mapungufu pia yaliyopo. So you guys will see what to do. Ila tu sisi tulionelea vile, lakini mnaweza mkafanya anything. Lakini anything for school safi. Lakini pia hapa kuna baadhi ya nguo wadau walidonate. Mtaona kama zinafaa, mtatumia kwa size, kama zitakuwa ndogo sana, najua mna vituo washirika ambao mnajua wana idadi ya watoto wadogo zaidi, wapelekeni mwape. Sawa eh?
Sawa.
Zipora
Basi naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka hii ambayo mmetoa. Bwana asifiwe sana.
ambayo anapokea Zipora.
Biblia inasema ni neno jema kumshukuru Mungu, na sehemu nyingine Mungu anasema ni
Angalia kule.
Piga picha yuko wapi?
heri kutoa kuliko kupokea. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka hii ambayo watoto ndio ambayo
Thank you. Sisi ni Orphan Orphan Foundation na tuko na watoto wa maeneo ya Gongo la Mboto. Upendo zaidi, sema yeah! Sisi ni jeshi la Mungu. Twende, hili ni jeshi la Mungu. Twende kutoka Tanzania kwa mataifa yote kusambaza upendo, na kila wakati tuko kwenye makazi.
Ya watoto yatima,
Aye, faraja ya kweli,
upendo wa dhati,
mimi ni kaka,
mimi ni dada,
hapa ni wapi?
hapa ni nyumbani,
Malengo ni nini? Tukue taifa la tungoja. Tunaondoka Wambura. Mungu abariki jamani.
tunawashukuru sana. Mungu awabariki jamani.
Haya, asante sana.
It's a dangerous love. Only thing that's on my mind. So gonna run this town tonight.